Kama kawaida, kama kalambwanda, jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjenga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe. Kama unavyosikia nyuma yangu hizo kelele nazolia sio kelele za vitu vingine, ni kelele za Subaru, na niko na mmoja wa watu ambao ni maorganizer wa Subaru Festival Saidi Mataifa. Bro, habari yako?
Poa poa, seniaje?
Kama kawaida bana, tuanzie first of all, kwa nini Subaru Festival?
Kama kawa baba. Ni kwa sababu Subaru ni gari ya kipekee na ni gari ambayo yani mtu maana unaona inakusanya watu. Sababu Corolla ushaisikia inalia hivi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo Subaru inasababisha mpaka gari zingine zinaweza zikafanywa zikawa hivi. Lakini Subaru ina wale mafansi wake kutokana na ile mtu anapenda looks, mgurumo, the way ilivyo, take off yake na maisha mengine ya Subaru yalivyo. Kwa hiyo tumekuja hapa Subaru Lovers kwa sababu ya hii mambo ya huu mchezo wa Subaru na hii maonesho ya Subaru Festive. Kwa hiyo not just a car, it is Subaru. Yeah.
Kuna Subaru za aina ngapi hapa? Tukianzia maji, kuna mwaka 1980, ziko za miaka mingapi hapa katikati?
Haraka haraka kwa mimi ninavyoziona kama ile 80 ndio siku ya kwanza kuiona. 2004 kuna huyu hapa na mwaka wake ni wa nyuma kidogo, kuna huyo ni mwaka wa mbele SH. Kwa gari ziko za ina vision tofauti, vision za kutosha. Kwa hiyo vision zote naamini ziko hapa.
Gari kali zaidi katika Subaru hizi hapa ni gari gani? Ni ya mwaka gani?
Hii hapa sasa sijajua mwaka wake, lakini hiyo gari ndo gari kali. Hiyo gari ya Neema mimi naielewa ndo gari kali na ndo naamini ndo bei ghali kuliko zote.
Ni moja gari ambayo katika kwenye msafara ilikuwa inakupeleka mputa mputa. Kwa upande wako unaizungumziaje ile swala?
Kwa sababu pale ilikuwa tushindani, pale ilikuwa ni kuhype. Kwa hiyo pale kulikuwa hakuna spidi kubwa, hamna mtu amefika spidi 80, lakini ni udereva ujanja ujanja wako tu pale kuhype hype nini kunyanyua nyanyua hivyo fresh.
Lengo la Subaru Festival ni nini?
Lengo la Subaru Festival ni kuelekea AFCON. Ya kukaribisha michezo ya AFCON, kukaribisha uwanja wetu wa AFCON ukamilike na AFCON ije ipigwe hapa. Kama naibu waziri wa michezo ni ndo mbunge wetu wa hapa Paul Makonda. Kwa hiyo anavyopambania swala la michezo, kwa hiyo na sisi inabidi tufanye hamasa za baadhi ya michezo kuelekea AFCON. Yeah.
Tukiangalia hapa tunaona Subaru mbalimbali, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, Sino Pops, kuna Flames. Kipi ambacho mtakizingatia siku ya leo kuweza kupata washindi?
Leo pataangaliwa wa mafundi best wanaotengeneza Subaru, garage best, umesikia? Driver best, kwa sababu driver best hivi tukiangalia atakuwa ni huyu mwanamke tu all, na join na sisi wanaume. Itaangaliwa gari maarufu, umesikia? Itaangaliwa gari mbaya kuliko zote, atashinda. Mwenye gari mbaya kuliko zote atashinda. Sasa na vigezo vingine, alafu kuna gari stock, yani iko tu na sisi lakini haijaongezewa chochote ile, hakina mambo mambo, haina kelele, iko tu imenyamaza, lakini inafuatana na sisi pia, na yenyewe itahusika, umesikia? Na mazawadi mengine yatakayotoka kwa watu ambao wauza maspares wenye maduka maarufu watahusika, unaelewa? Yeah.
Nyie kama nyie, nimesikia mgeni rasmi ni Mheshimiwa Christian Paul Makonda. Mna kipi cha kumwambia kwenye mchezo wenu wa Subaru?
Always kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Michezo alishatuelewa na alishasema vijana wa masubaru hawa sio vijana wa kora, sio wauni, ni vijana wanaotafuta pesa. Sababu all in all mpaka uje ukague gari lilivyokaa ni watu wameweka pesa. Na wewe mwenyewe ni pia ni shahidi the way last week ni kwamba ulikuwa unaona everyone yuko kwa garage, ni pesa anatumia kuacha garage, umesikia? Kwa hiyo ndo tunawa inspire na wadogo zetu wengine wanakuwa wanataka hizi mavitu, na pia gari zingine ndo kama hizi za mashindano like hii hapa ni gari ya drag race, umeona? Kwa hiyo mtu mwingine anayekuja anachagua akae upande gani. Kwa hiyo mimi nimechagua ni gari ya all day, umesikia? Alafu pia ni gari ya kuhype, alafu sio pia gari ya kushindana. Kwa hiyo niko yani hapo katikati.
Vitu gani ambavyo umeviongeza kwenye gari yako kisha na ule msimu wa nyuma ambapo kuna vitu ulisema unataka kuviongeza, umeongeza kitu gani?
Zaidi tu ya front mount ambayo ni hii nitakula kubwa hapa. Nadhani sasa hivi hapa ndo nitaenda nitapata oil catch can fresh.
Nimeambiwa za ndani kwamba Subaru ni moja gari ambayo haiwezi kufanya drifting. Ni kwa nini?
Kwa sababu ni all wheel. Yaani kwamba matairi yanafanya kazi moja. Kwa sababu sasa gari ya drift ni gari inayovuta rear. Yaani matairi ya nyuma yanavuta ili uweze kupata zile sideways na nini. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mshiriki wa mashindano ya drift na pia nimeshiriki Nairobi, nimeshiriki Arusha, nimeshiriki Chunya. Kwa hiyo na zote nimepambana na gari iko nyumbani. Kwa hiyo sasa huwezi kutumia Subaru kudrift. Labda uamue kuimodify, kutoa mfumo wa kuvuta miguu yote ivute miguu ya nyuma na uweze kufanikiwa, utaweza kudrift. Yeah.
Baada ya Subaru Festival tutegemee kitu gani?
Hapa kinachofuatia baba ni Tanzania TTT, ilikuwa inapigwaga Merani, this time inapigwa Arusha.
Kwa kushirikiana na waziri wetu wa michezo, ofisi ya mbunge na sisi waandaaji ambao ni TTMC, ikiwa kati ya mojawapo kati ya memba wa klabu hiyo, na tunatarajia mambo makubwa. Itakuwa ni East Africa itakuja hapa, mpaka Waitaliano watakuwa hapa. Kwa hiyo itapigwa hapo bypass nyuma ya NIDA kwenye ile stretch iliyoko pale, na kuna viwanja vya magereza vingine pale, si viwanja vya magereza sio hapa tu, pale kuna viwanja vingine. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 10 na kuanzia 12, 13, 14. 12 itakuwa ni Drift for Town ya kwa hiyo watu kwa hype hype itakuwa pale, watakuwa wa Kenya wale Clubman from Nairobi au kina Jinlu, atakuwa wa Kenya from Boosted Auto Performance ambao atakuwa ni kina Vini na ambao ni washikaji wa drift wale wa hype. Nitakuwa na mimi for TTMC na gari yangu ya drift, watakuja wanangu wa Chunya ni Umbea Racing ambao ni kina Nyondo Mangi na wengine, watakuja watu wa Dar ambao watakuwa ni kina Joe Pims, Cax na wengine.
Na amesema kwamba itakuwa ni siku 3, itafanyika katika mazingira ya maeneo haya haya hapa. Barabara za Mererani na za huku zilikuwa ni tofauti na tofauti sana. Na barabara za Mererani kwa mmeshazizoea. Kipi ambacho kitakuwa tofauti kwa upande wenu wenyewe, kwa sababu tukiangalia barabara za huku inabakia mwezi mmoja kwa ajili ya mashindano hayo?
Ya mwezi labda tuongelee wiki 3 kwenye maandalizi. Sasa tofauti ya barabara ya Mererani na hapa, hamna tofauti kwenye ile stretch ya kucheza. Umesikia? But kwenye drift kutakuwa kuna tofauti kwa sababu ya tutapata eneo mjini la kuweza kupiga zile sideways kidogo na zile roundabout. Umeelewa? Sasa pointi iliyoko ni kwa sababu mheshimiwa waziri wa michezo ametaka kuonesha kwamba na hapa laweza likafanyika lile jambo pia, ndio maana sasa hivi tumelileta hapa. Sio kwamba kuondoka Mererani sisi hatutaweza kufanya tena mashindano pale Mererani. Viongozi wa Mererani, mkuu wa mkoa Queen Sendiga mama yetu yule, na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, wote wale watakuwa ni watu ambao wanatusupport katika huu mchezo. Walitulea vizuri kipindi cha nyuma kufanya ile mashindano ya Tanzania TTT, walitulea kwa pale Mererani ile haswa mkoa wa Manyara. Tunawashukuru sana mkurugenzi mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa wa Manyara, wamekuwa ni walezi wetu, na hata sasa hivi tumewaelezea kwamba tuko hapa Arusha tunafanya kwa sababu this and this, na wametuelewa na wametubariki na wameomba tuwaalike waje washiriki kama kawaida. Yeah.
Bana, cha kuambia watazamaji wenu ambao wanapenda magari Masubaru, nawaambia kitu gani?
Tunaendelea na burudani namna hiyo.
Yaani mimi ninachowaambia ni kila mtu tu apambane kutokana na anavyojionea kwamba kwenye hizi mambo za Masubaru anapenda upande gani.
Naamini kila kitu kimekwisha kukaa sawa.
Asitoke kuuliza waliomzidi, asitoke kuuliza wenye gari nzuri. Unaweza kumfuata, ni watu ambao wanaongea, lakini kuna ile mentality watu wanajichukulia kwamba nikimsemesha huyu mtu anaringa.
Kweli, yani.
Yeah, lakini hamna mtu anaringa bro. Hizi magari hakuna kwamba huyu dada atasemeshwa, ataulizwa, atakataa kusema. Hawezi kataa kusema, hayuko kwenye kuringa. Kwa sababu alivyozaliwa bado kukua hakuwa amepata, alipata baada ya kupambana na kupenda. Yeah.
Asante sana.
Pamoja sana.
Shukrani sana. Bana, jina langu naitwa King Mohamed, kwa na Mataifa Mpakani kusema.